Kwa majina naitwa Hussein Haidar Kalyango, ni diwani wa kata Kigoma mjini na mwenyekiti wa huduma za jamii wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwaka 2015 wananchi wa kata Kigoma walinipa heshima kubwa ya kunichagua kuwa diwani wao. Nimewatumikia kwa miaka 5, lakini zipo ahadi ambazo niliwaahidi, ahadi 16. Nazo ilikuwa ni miundombinu ya barabara, lakini vile vile kuboresha elimu. Nikianza na ahadi zote 16 nimezitekeleza kikamilifu. Lakini ahadi mbili ambazo sijazitekeleza na ahadi moja bado inaendelea katika utekelezaji. Ya kwanza, tumeboresha shule yetu ya msingi Kigoma kwa kujenga madarasa 10 takriban milioni 218 katika kata ya Kigoma, mtaa wa Lumumba, na leo wanafunzi wameingia pale na shule zikifunguliwa wataendelea kutumia madarasa yale 10 ambako tumefanya shule ya msingi Kigoma. Na ambayo ilikuwa shule ya msingi Kigoma tumeikarabati, ambayo sasa ipo hatua ya mwisho na tunategemea shule zikifunguliwa itakuwa sekondari ya Kigoma ambayo kwa jina inaitwa Lubengela. Kazi hizi zote ilikuwa ni ndoto yangu ya kuhakikisha kwamba nawatumikia inavyostahili. Lakini la pili ni miundombinu ya barabara, ambako tumejenga barabara tatu ya kiwango cha lami, ambayo ni barabara Kakorwa Road na barabara ya Kaya Simu ambayo inaanzia polisi Kigoma mpaka inakutana na kata ya Mwanga Kusini. Lakini kuna barabara ya Kakorwa Road ambayo inapita katikati ya mji ambako ni Kigoma mjini mpaka eneo la Shede. Lakini vile vile nimejenga barabara ya Msikiti Kigoma Mwembetogwa. Lakini barabara zote hizi zimegharimu takriban bilioni 6.3 ambazo zote zinaanzia kata ya Kigoma. Na ukiangalia leo Kigoma, kata ya Kigoma imebadilika kwa kiwango kikubwa kwa muda mdogo sana. Lakini vile vile tumejenga daraja la stesheni takriban milioni 495 ambako leo ukifika stesheni katika barabara Kassim Majaliwa Kassim ambako tumejenga daraja lile. Lakini vile vile tumeendelea kuboresha miundombinu ya barabara za vumbi ambako eneo la Sanganyigwa sasa kutajengwa barabara za mawe na pavement ambako mkandarasi wa Kichina ameanza kazi ya upembuzi yakinifu. Lakini vile vile na barabara Mji Mwema. Ndio katika maeneo ambayo katika ahadi zangu utekelezaji bado unaendelea. Lakini vile vile nimeboresha kituo cha afya cha Kigoma ambacho kinaitwa Angaza. Nimejenga wodi ya kina mama, lakini vile vile nimekikarabati na kuhakikisha huduma za afya, vifaa tiba, ambako wakati mimi naingia madarakani pale walikuwa wanapima uzito na kutoa dawa za VVU, ambako dawa za kinga ya ukimwi. Lakini kwa sasa ni kituo, na nilikuwa mimi nimetegemea kukifanya kiwe hospitali, kituo cha afya, ambako kwa miaka mitatu nimegombana sana na watawala, kwa maana tukitaka kupata majengo yale ambayo yalikuwa ya Sandra, lakini kwa sasa imeshindikana na wamegawiwa. Lakini vile vile nimehakikisha vikundi vya kina mama na vijana vinapata mikopo takriban makundi matatu, na kundi la Mwita, Tuungane na Upendo, ambao takriban kundi kila moja limepata milioni 5 5, kundi moja limepata milioni 3. Lakini imeendelea kuyajengea uwezo makundi mengine ya vijana walemavu kuhakikisha kwamba wanapata mikopo ya 10% kutoka kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini vile vile nimeendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara. Wafanya wetu biashara wadogo wadogo katika eneo la Kigoma mjini, kwa sababu ndio mji ambao wafanyabiashara ni wengi. Walikuwa wanasumbuliwa na ingia madarakani wananyang'anywa vitu vyao na migambo, lakini leo migambo hawawasumbui, hakikisha wanafanya biashara. Na sasa tunajenga eneo la Kwabera pale NBC Bank na Bela, kutakuwa na soko lao la jioni ambako sasa mkandarasi yuko hatua ya mwisho kumwaga lami na kufunga taa, ambako watakuwa wanafanya biashara katika eneo lile. Lakini vile vile tumeendelea kuboresha barabara ya Mji Mwema kwa kiwango cha lami ambako Mji Mwema tuliipa jina Samruza. Lakini haya yote ni kuhakikisha watu wetu wa kata ya Kigoma ninaweza kutimiza ndoto yale mambo ambayo 16. Lakini la mwisho nitaka kulizungumza ni mgogoro wa ardhi ambao uko Sanganyigwa, mlima Sanganyigwa. Eneo hili mwaka 2006 waliambiwa wasiendeleze makazi yao baada ya Mheshimiwa Rais Kikwete kufika Kigoma hapa na kuwapewa taarifa kwamba nyumba zile zilizoko pale juu zinafanya ziwa Tanganyika kujazwa. Jambo hili nimelifikisha kwa waziri wa nyumba na makazi Mheshimiwa Lukuvi alipokuja tarehe 28 mwezi wa 11 2016. Lakini vile vile tumemfikishia Mheshimiwa Rais na makamu wa Rais kwa barua ya kumueleza kwamba aweze kuridhia wale wananchi wapewe fidia au waruhusiwe kuendelea kuishi katika maeneo yao. Na kwa sasa jambo hili linasubiri kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili aweze kuruhusu wananchi wale waweze kuishi katika maisha yao, kwa sababu leo choo kikijaa waruhusi kujenga, nyumba ikibomoka waruhusi kujenga. Kwa miaka yote takriban karibuni toka 2006 mpaka leo zaidi ya miaka 11 ambao wamezuiliwa. Jambo hili nimelifikisha kwenye hatua kubwa sana. Lingine ni michezo.
Nimehakikisha nashirikiana na vijana kuhakikisha timu ya michezo kwa maana timu ya Tokizi, Kigoma Tokizi, Mji Mwema, tunashiriki mashindano na tumeshiriki mashindano mengi kuwajengea uwezo ili vijana wetu waweze kushiriki michezo na kuwapa vifaa vya michezo ili waweze kushiriki. Takriban mambo haya yote ambayo nimeyafanya, nimeona sasa ni wakati wa mimi kwenye kata yangu ya Kigoma mjini. Nimewatumikia kwa heshima hiyo miaka 5, nawashukuru wananchi kwa kazi kubwa sana walionipa, na ni mambo mengi ambayo tumefanya. Tuna mwalo wa Kigodeko, tumehakikisha tunaujengea uwezo, tumeanzisha BMU pale, kamati ya kusimamia rasilimali za uvuvi, na ambao mwalo ulikuwa umefungwa ule sasa unaendelea kufanya shughuli zake. Hawa wavuvi nao kuwajengea uwezo ili waweze kufanya biashara zao, lakini waweze kuvua. Kwa sasa kwa heshima walionipa wananchi wa kata Kigoma, niseme asante kwa miaka 5. Mambo mengi nimeyafanya. Mambo ambayo bado hatujakamilisha ilikuwa ni soko la Mji Mwema ambao na mimi nimeliacha katika utaratibu na kibajeti za halmashauri. Sasa niwashukuru sana chama changu cha ACT Wazalendo kwa heshima walionipa. Ninaona sasa ni wakati wa mimi kuenda kugombea ubunge. Kwa hiyo nimeona nitie nia ya kuweza kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini, kwa maana ni risi mikoba ya Mheshimiwa mbunge Zitto Zuberi Kabwe. Kwa sasa nimeona niwatangazie kwamba wananchi wangu wa kata Kigoma, kwa heshima hii na kwa haya niliyoyafanya ni mengi sana ya kutosha, ambayo kwa miaka 5 hayakufanywa na mtu yote huko nyuma, lakini mimi nimeweza kuyatimiza kwa ushirikiano wao. Sasa naona ni wakati wa mimi kutia nia, na nimetangaza rasmi muda wa chama chetu ukiruhusu kuchukua fomu, nitakuwa ni miongoni mwa wagombea wataogombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kwamba niko tayari kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge, kwa sababu kazi hizi zote nilizozifanya kwenye kata yangu ya Kigoma ni nafasi sasa kuchukua nafasi ya mikoba ya Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Sasa chama kikiruhusu, ni miongoni mwa watu ambao nitachukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kama wataojitokeza wote, tutahakikisha kwamba mchakato ndani ya chama unaanza, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao tumetia nia ya kugombea ubunge. Kwenye chama chetu demokrasi ipo ya kutosha, na watu wote walioweza kuhama ni taratibu za kikatiba zinawaruhusu wenyewe waweze kuhama na kwenda kwenye vyama vingine. Na chama kimetangaza sasa hivi watu wote, katibu mkuu wetu wa chama ametangaza kwamba watu wote wenye kutaka kugombea nafasi yote watie nia wa kugombea. Na Mheshimiwa Zitto alisema yeye anagombea urais. Amefanya mikutano miwili, mkutano wa kwanza amefanya Gungu, mkutano wa pili Kagera. Amesema mwaka huu anakwenda kugombea urais. Kwa hiyo sisi ambao ni madiwani wenye jimbo ambalo alikuwa analiongoza yeye kama kiongozi wetu wa chama, ni wakati sasa kuchukua jimbo ili tuweze kugombea nafasi ya ubunge na tuweze kuwatumikia wananchi. Na mimi nikijiona kati ya madiwani 19 wa manispaa ya Kigoma Ujiji, kwa kazi niliyoifanya ya miradi na mji wetu kung'aa na nafasi yangu ya mimi kuwa mwenyekiti wa huduma za jamii, inatosha kabisa kuchukua mikoba ya viatu vyake kuwa candidate wa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza chama chetu nimezungumza mwanzoni ni chama chenye demokrasia na kimejipambanua. Lakini kimsingi kama katika wagombea uchaguzi utakuwa huru wa haki, mimi sikuweza kupata kura. Kama chama nitaangalia namna bora kabisa ya kuangalia uchaguzi ulivyokuwa. Kama uchaguzi uko huru na haki, nina sababu kabisa ya kusaidia chama changu kuhakikisha kinashinda, kwa sababu mimi nakwenda kugombea, na kugombea kuna mambo mawili, kuna kushindwa na kushindwa ndani ya chama. Lakini kama mkomavu wa kisiasa, kama kijana, nahitaji kuwa na subira sana katika mapambano ya kisiasa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba sioni wa kunishinda kati ya watu ambao wataugombea. Lakini kama Zitto Zuberi Kabwe atarudi kwenye jimbo lake, nitarudi kwenye kata yangu ya Kigoma kuwatumikia wananchi. Ila kama hakuja Zitto, mimi siamini kama kuna mtu atanishinda. Ninasikia sia tu kuna vijana watakuja, mimi naamini waanze kwenye udiwani ili waonyeshe. Na hii ndio kuonyesha. Mimi siendi kuambia wananchi wa Kigoma nitafanya nini. Nimeshafanya na mmeona niliyofanya. Kwa hiyo watu wanaokuja kugombea kama hajawahi kuwa mtumishi katika aliohakikishwa na wananchi wa Kigoma, tutampa kata akagombee kwenye kata ili aonyeshe aliyofanya. Kwa sababu mimi naonyesha, mmeona shule, mmeona barabara, mmeona hospitali, mmeona mambo mengi ya kijamii. Kwa hiyo sina haja ya kuzungumza, nitakuwa nasema nilifanya, nilifanya. Hao wanaokuja eti nitafanya, ndio wananchi watajua namna ya kuwasurubu.